Hujambo mtazamaji wangu na karibu tena katika fundisho letu la siku ya leo. Leo tuko katika somo la 30 na tuko katika sura ya 28 katika kitabu cha Mwanzo. Tuko katika safari ya mafundisho ya Biblia kutoka katika kitabu cha Mwanzo hadi katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo kama pengine umekosa kupata mafundisho haya, unaweza kuyapata katika mtandao wa YouTube ambapo kuna mafundisho mengi ya Biblia, kuna mafundisho mengi ya ushauri, na ukienda pale utaweza kunufaika na mafundisho haya. Kwa hivyo nataka tuanze fundisho letu la siku ya leo, na kichwa chetu cha siku ya leo kinasema Yakobo aenda Harani na ndoto ya ngazi inayofika mbinguni. Na maandiko makuu tunayapata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 12, na vile vile kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15. Na tunapoangalia maandiko haya, kifungu hiki cha 12 kinasema, akaota ndoto na tazama, ngazi ilisimama juu ya nchi na ncha yake ilifika mbinguni, na malaika wa Mungu walikuwa wakipanda na kushuka juu yake. Na katika kifungu cha 15 Biblia inasema kwamba, natazama, mimi ni pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, nami nitakurudisha tena katika nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokwisha kukutendea hayo niliyokuambia. Na tuna malengo matano, na kwa hivyo baada ya somo hili au baada ya fundisho hili tutaweza kuelewa kwa nini Yakobo aliondoka nyumbani kwenda Harani. Tutaweza kujifunza jinsi Mungu alivyomtokea Yakobo katika ndoto. Tutaweza kuelewa maana ya ngazi iliyofika mbinguni. Tutaweza kutambua kwamba Mungu huwa pamoja na watu wake hata katika nyakati za upweke na hofu. Lengo la tano ni kwamba tutamuona Yesu Kristo kama njia ya pekee inayounganisha wanadamu na Mungu. Na tunapotanguliza fundisho hili tutaangalia yale ambayo tulikuwa tumejifunza katika sura ya 27 kwa ufupi tu, na tuliona ya kwamba Yakobo alipokea baraka ya Isaka kwa njia ya udanganyifu. Tukaona Esau akikasirika sana, tukaona Rebeka akimshauri Yakobo akimbilie kwa Labani, na tukaona Isaka akimbariki Yakobo tena kabla ya kuondoka. Na sasa tuangalie sura hii ya 28. Na tutaona Yakobo akiondoka kuelekea Harani. Tutaona Isaka akimbariki kwa mara ya pili. Tutaona Esau akioa mwanamke mwingine. Tutaona Mungu akimtokea Yakobo katika ndoto, na vile vile tutaona Yakobo akilipa jina mahali pale Betheli. Na tunapoangalia sura hii ya 28 kuanzia kifungu cha kwanza hadi cha sita, tunaona Isaka akimbariki Yakobo. Na tunaona kwamba Isaka alimuita Yakobo na kumwambia, usioe mwanamke wa Kanaani, nenda kwa Labani ndugu ya mama yako, chagua mke kutoka kwa jamaa zako. Kisha Isaka akampa baraka ya Abrahamu. Na tunapoangalia kati ya kifungu cha 3 na 4, tunaona na Biblia inasema Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukufanya uwe taifa la watu wengi, naye akupatie baraka ya Abrahamu. Na somo muhimu hapa ni kwamba baraka za Mungu hupitishwa kwa wale wanaotembea katika njia zake na kushika agano lake. Na vile vile tunaona Esau akiongeza mke mwingine. Esau alipoona kwamba wazazi wake hawakupendezwa na wake zake wa Kihiti, akaoa pia Mahalathi binti wa Ishmaeli. Lakini hatua hiyo haikuondoa tatizo la msingi, kwa sababu haikutokana na toba ya kweli. Na somo la kiroho hapa ni kwamba mabadiliko ya kweli huanza moyoni, si kwa matendo ya nje peke yake. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, Biblia inasema mwanadamu huitazama sura ya nje, bali Mungu hutazama moyo. Kati ya kifungu cha 10 na 15 tunaona ndoto ya Yakobo. Akiwa njiani kuelekea Harani, Yakobo alifika mahali fulani usiku. Akatumia jiwe kama mto, akalala. Katika ndoto akaona ngazi ilisimama duniani, ncha yake ilifika mbinguni. Malaika walikuwa wakipanda na kushuka. Bwana alisimama juu yake. Na Mungu anampa ahadi. Kwa hivyo Mungu anamwahidi Kwamba anasema, Mungu anasema, nitakuwa pamoja nawe, nitakulinda, nitakurudisha katika nchi hii na sitakuacha. Na somo muhimu hapa ni kwamba Mungu huwa pamoja nasi hata tunapokuwa peke yetu, tumeogopa au hatujui maisha yatatupeleka wapi. Katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 10, Biblia inasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Na maana ya ngazi ni kwamba ngazi ilikuwa ishara ya mawasiliano kati ya mbingu na dunia. Ilionyesha kwamba Mungu hakuwa mbali na Yakobo. Na Kristo, tunapoangalia Kristo katika ngazi ya Yakobo, ni kwamba Yesu mwenyewe alifafanua maana ya ndoto hii. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 15, Biblia sura ya kwanza mstari wa 51, Biblia inasema mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Na hii inaonyesha kwamba Yesu ndiye njia kati ya Mungu na wanadamu. Kupitia Yesu tunapata kumkaribisha Mungu. Katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kati ya kifungu cha 16 na 19 tunaona Betheli, yaani Yakobo alipoamka alisema, hakika Bwana yuko mahali hapa, nami sikujua. Alipaita mahali pale Betheli, maana yake nyumba ya Mungu. Na akasimamisha lile jiwe alilolitumia kama mto kuwa nguzo ya kumbukumbu, na akalimimina mafuta juu yake. Na somo la kiroho hapa ni kwamba tunapaswa kukumbuka na kudhamini nyakati ambazo Mungu amejifunua kwetu na kutuongoza. Na katika kitabu cha Zaburi sura ya 103 mstari wa 2, Biblia inasema, E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Kati ya kifungu cha 20 na 22 tunaangalia nadhiri ya Yakobo. Yakobo akaweka nadhiri akisema, kama Mungu atakuwa pamoja nami, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na pia akaahidi kutoa sehemu ya 10 ya kila atakachopewa na Mungu. Na somo muhimu hapa ni kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kumrudishia sehemu ya baraka anazotupa kwa moyo wa hiari na ibada. Katika waraka wa pili wa Korintho sura ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukujufu. Tunapoangalia Kristo katika Mwanzo 28, tunaona kwamba sura hii inamwelekeza msomaji kwa Yesu Kristo. Ngazi ya Yakobo ni mfano wa Kristo. Kristo ndiye anayetuunganisha na Baba. Kupitia Yesu tunapata njia ya kwenda mbinguni. Katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Na mafundisho makuu ya kiroho ni kwamba tunaona kwamba Mungu hutuongoza katika safari zetu hata tunapokuwa hatujui kesho yetu. Mungu hatuachi, aliahidi kuwa pamoja na Yakobo, na ahadi hiyo inawatia moyo waamini wa leo. Na Yesu ndiye njia ya kwenda kwa Mungu. Yeye ndiye ngazi ya kweli inaunganisha mbingu na dunia. Kumbuka matendo ya Mungu. Yakobo aliweka kumbukumbu ya mahali hapo, ya mahali ambapo Mungu alikutana naye. Na mwitikio wetu unapaswa kuwa ibada na utii. Yakobo alimwabudu Mungu na akaweka nadhiri ya kumtumikia. Tuna maswali matano ambayo tunaweza kuyajibu na tunaweza kuyafanya hayo katika wakati wetu wa ziada. Na swali la kwanza linasema, kwa nini Yakobo aliondoka nyumbani kwenda Harani? Kwa nini Yakobo aliondoka nyumbani kwenda Harani? Swali la pili, ngazi katika ndoto ya Yakobo ilimaanisha nini? Ngazi katika ndoto ya Yakobo ilimaanisha nini? Swali la tatu, kwa nini Yakobo aliita mahali pale Betheli? Kwa nini Yakobo aliita mahali pale Betheli? Swali la nne, ahadi gani Mungu alimpa Yakobo? Ahadi gani Mungu alimpa Yakobo? Na swali la tano, Yesu anafananaje na ngazi aliyoiona Yakobo? Yesu anafananaje na ngazi aliyoiona Yakobo? Na aya ya kukariri inatoka katika Kifungu cha 5 cha sura ya 28 ambayo inasema, na tazama, mimi ni pamoja nawe, nami nitakulinda kila uendako, sitakuacha. Na tunapoelekea kumaliza, tunaona ya kwamba sura ya 28 inatufundisha kwamba Mungu huwa pamoja na watu wake hata wanapokuwa katika safari ngumu za maisha. Yakobo alikuwa akikimbia kwa hofu na upweke, lakini Mungu alimjia, akamfariji na kumhakikishia uwepo wake. Na sura hii inatuonyesha kwa wazi kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya ukweli inayounganisha wanadamu na Mungu. Kupitia Kristo tunapata ushirika na Baba na tumaini la uzima wa milele. Na katika somo lijalo ambalo litakuwa sura ya 29, tutajifunza kuhusu Yakobo akifika huko Harani, kukutana na Raheli, kufanya kazi kwa Labani, kudanganywa na kupewa Lea kwanza, na mafunzo kuhusu uvumilivu, ndoa na matokeo ya udanganyifu. Kwa hivyo siku ya leo tulikuwa tunajifunza juu ya safari ya Yakobo, juu ya kubarikiwa kwa mara ya pili na babake Isaka, na vile vile safari yake ya kutoka pale nyumbani kuelekea Harani. Na tumeona katika akiwa njiani mahali palipo ilipofika usiku aliweza kulala mahali fulani na akaweza kuweka jiwe, akaliwekelea pale kama mto, na usiku aliweza kuona gari imetoka duniani na kuelekea mpaka huko mbinguni, ambapo aliona malaika wakishuka na kupanda. Kwa hivyo akapaita mahali pale Betheli, na hiyo inaonyesha kwamba Mungu alikuwa pamoja naye katika safari yake. Kwa hivyo ni vizuri na sisi siku ya leo tuwe watu ambao wanamwamini Mungu, na ili aweze kunena nasi na pia aweze kujionyesha kwa njia kama ile alivyojionyesha kwa Yakobo. Na kwa hayo nakutakia kila la heri. Mungu wetu kubariki na kutendea mema. Shalom.